Tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kulaani vurugu na mauaji nchini. Sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunapokutana katika mkutano wetu wa kawaida hapa Dar es Salaam tarehe 8 hadi 9 Septemba 2017, tunapenda kuungana na Watanzania wote na watu wenye mapenzi mema kulaani kwa nguvu zetu zote matendo yote ya vurugu, mauaji na uvunjifu wa amani. Katika taifa letu sasa tunashuhudia matendo ya mauaji ya watu wasio na hatia kama ilivyokuwa kule Mkuranga, Rufiji na Kibiti. Utekwaji wa watu na kuteswa, utekaji wa watoto, ulipuaji wa ofisi za watu na hivi karibuni shambulio dhidi ya mbunge Tundu Lisu. Tunapenda kutamka wazi na kwa nguvu zetu zote kuwa vurugu na mashambulizi ya aina yoyote ile yanalifedhehesha taifa. Matendo haya ni dhambi, ni uhalifu na si utamaduni wetu. Tunaomba yakomeshwe mara moja. Sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunapenda kutoa pole na tunasali kuwaombea wahanga wote wa vurugu hizi. Tunawakabidhi kwa Mungu wale wote waliopoteza maisha yao ili Mwenyezi Mungu awarehemu. Tunawaombea majeruhi wote wapate kupona haraka. Tunatamani kuona wale wote walio nyuma ya matukio haya ya vurugu, mauaji, utekwaji na utesaji wanatafutwa na kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Twaliombea taifa letu amani na utulivu, tunu ambazo ni matunda ya haki, uhuru na kuheshimiana. Imetolewa na Beatus Kinyaiya, Makamu Rais.